Na ninawaombeni sana, tukiwa na furaha ya kuanza mwaka wetu huu mpya, tujenge tabia ya kujua kalenda yetu inakwenda vipi. Kama vile ambavyo tunawazoesha watoto wetu kusoma ABCD, basi vile vile tuwazoeshe kusoma au kujua miezi yetu ya Kiislamu. Inashangaza sana kuona Muislamu hajui tarehe katika kalenda ya Kiislamu ni tarehe ngapi na ni mwezi gani. Tujenge mazoea kufundisha watoto wetu, kukumbushana sisi wenyewe kwa wenyewe, kalenda hii ni ya kwetu, kwa hivyo tuitumie ipasavyo, tuizoee, tuifurahie, na kalenda hii ndiyo inatuongoza katika ibada zetu. Ibada zetu zote zinafanyika kwa kufuata kalenda ya mwaka wa Kiislamu. Hatufungi isipokuwa pale ambapo mwezi wa Ramadhani utakapokuwa umeingia, ambapo ni ndani ya mwaka wetu wa Kiislamu. Hatutoi zaka mpaka pale ambapo itakuwa mwaka umekwenda amul hijri, mwaka wa kihijri wetu wa Kiislamu umetenguka, umeshakuwa mwaka, basi ndio zaka inatolewa kwamba imetimia mwaka. Na vile vile matendo mengine mengi ya hija yanakwenda kufuatana na kalenda yetu ya mwaka wa Kiislamu. Kwa hayo machache, ndugu zangu, furaha ni kubwa, shukurani ni kubwa kwa Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufikia hapa. Tuna wenzetu wengi, wapendwa wetu ambao nao pia walitamani waweze kuingia katika mwaka mpya wa Kiislamu, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu hawakuweza kufikia. Hivyo tuliofikia tumshukuru Mwenyezi Mungu na tumwombe Mwenyezi Mungu vile vile awasamehe na awape kila rehma waja wake ambao hawakuweza kufikia, ndugu zetu na wapendwa wetu ambao hawakuweza kufikia. Na vile vile nigusie tu swala la ugonjwa hatari wa COVID-19 ambao upo hapa kwetu Tanzania na duniani. Tujitahidi kuchukua tahadhari kadri wataalamu wa mambo ya afya wanavyotukumbusha. Tujitahidi sana kumuomba sana Mwenyezi Mungu ili aweze kubadilisha lile ambalo amelipanga, ambalo ni mtihani wa ugonjwa huu, kwani kudura yote ile haiwezi kubadilika isipokuwa kwa dua. Dua ni nyenzo muhimu ambayo inaweza Mungu akitaka kubadilisha kudura kwa huruma yake. Kwa hayo machache inatosha kuwa nanyi katika furaha kubwa ya mwaka huu, na kwa hayo machache inawatakieni Waislamu wenzangu wote mwaka mpya mwema, mwaka mpya wenye amali njema na nzuri, mwaka mpya wenye nia thabiti na jitihada za kuleta maendeleo mazuri kwa dini yetu ya Kiislamu na ustawi wa Uislamu katika mkoa wetu huu wa Mbeya. Mwaka mpya wenye kufikia malengo yetu ambayo tunatamani kuyafikia. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum.